Unaangalia Juu Media.
Namshukuru sana mwakilishi kwa maendeleo aliyotuletea katika mtaa huu wetu. Ametuletea maendeleo, tumekuwa na shule mbili, shule ya Matangatuani na shule ya Meli Tisa. Tunashukuru sana kwa maendeleo yake. Shule sasa wanafunzi hawaendi tena mbali kuelekea Mgogoni au Konde. Sasa hivi shule zipo karibu sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Bi Zawadi kwa mradi aliyotuletea karibu.
Kwa sababu niliwaahidi wananchi wangu nitawatua ndoo kichwani kutokana na jimbo langu lina changamoto kubwa ya maji safi na salama. Nimeweza kuwasaidia kwa kushirikiana na wafadhili Direct Aid kuwachimbia visima vitano vyenye thamani ya zaidi ya milioni 95 jimboni, ambapo usambazaji wa maji hayo kwa kushirikiana na wafadhili tumewasambazia vijijini, kikiwemo shehia ya Msuka Mashariki, Msuka Magharibi, shehia ya Kipange, shehia ya Tondooni, ambapo humo mulikuwa mna changamoto kubwa ya maji. Sambamba na hayo basi, kupitia maji ya ZAWA nimejaribu kuwapelekea wananchi kupitia bomba za ZAWA maji, ikiwemo shehia ya Kifundi na shehia nyingine za jirani. Kutokana na hali hiyo basi, wananchi wangu wamefarajika sana baada ya kuona serikali yao pendwa sasa inataka kuondoa kero kabisa la maji kwa kuwachimbia kisima kikubwa sana na kuwajengea hodhi kubwa lililopo katika shehia ya Kipange, ambapo hodhi hilo na kisima hicho kitasaidia kuondosha changamoto la kero ya maji kwa wakazi wote wa shehia ya Makangale hadi Mnarani. Mfuko mwingine wa jimbo tulitumia kwa kujengea kisima, kwa kuchimba kisima, ambapo changamoto iliyokuwepo ni hospitali ya Kiuyu cha Kipangani haina maji, kwa hiyo huduma za uzazi zilikuwa hazifanyiki kwa sababu ya tatizo la maji. Lakini pia kuna shule ya msingi na sekondari katika eneo hilo hilo, pia nalo lilikuwa lina changamoto ya maji. Kwa hiyo basi tuliona ni vyema basi mfuko wa jimbo wa mara hii, ambapo mfuko huo uliingia Januari Disemba, pesa hiyo basi itumike katika eneo hilo kwa kuchimba kisima. Kisima hicho basi kilichimbwa katika eneo hilo na kusambaza maji katika eneo la hospitali na shule, na kipo na kinaendelea kutumika, lakini pia kina uwezo kisima hicho kunywesha na vijiji jirani vilivyopo katika eneo hilo.
Nashukuru kwanza kwa Mheshimiwa Mwakilishi kutudhamini kwenda kusoma Micheweni pale. Nimejifunza mengi, kwanza kuelewa sheria za barabarani na utaratibu halisi wa uendeshaji wa chombo. Lakini lengine niseme kwamba tumefaidika kutokana na kuepukana na ajali zisizo za ulazima na jinsi ya kujihami.
Lakini pia mfuko huo huo ulitumika katika kununulia eneo shamba shehia ya Kipange kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi. Eneo hilo la Kipange lipo katika kijiji cha Kiuyu kwa Manda. Wakazi wa kijiji cha Kiuyu kwa Manda hawajawahi kuona shule katika eneo lao tokea miaka yote hiyo walioishi. Ingawa basi shule hiyo ni madarasa mawili tu, lakini watoto ni wengi wamefurika. Kwa hiyo kwa hapo naishauri serikali na naiomba serikali yangu kupitia Wizara ya Elimu, basi wakazi hao waongezee madarasa ili kuondoa hiyo changamoto ambayo tuliiona kwa pamoja kutokana na umbali wa kufuata shule masafa marefu. Ukiangalia watoto ni wadogo, wana miaka 4, watoke maeneo makubwa. Ndani yake kuna changamoto za barabara na ajali, kuna changamoto za udhalilishaji. Kwa hiyo niipongeze serikali kupitia wizara, wamewarahisishia wananchi na watoto hao kwa sababu tu serikali yao inawapenda. Niwaombe wazazi waitunze shule hiyo na waone kwamba hiyo ni rasilimali na itabakia kwao kwa maslahi ya watoto wao.
Naamini suala la elimu ya dini ni miongoni mwa suala nyeti ambalo hata wa nyimbo za kitoto zilikuwa zaimbwa, mtoto akitaka soma mpeleke Qur'ani kwanza. Kwa hiyo hili nalo pia tuliahidi tulipokuwa jukwaani, tukawaambia basi swala la elimu ya dini nalo tutalipa kipaumbele katika jitihada hizi. Nikiwa kama mwakilishi wa jimbo hili, basi nakaa na walimu wa jimbo kuongea masuala ya dini na kuwahamasisha wanafunzi namna gani ya kujifunza. Hivyo kila mwaka hufanya mashindano yao ya Qurani, na mimi huwa mfadhili mkubwa wa mashindano hayo, lakini pia kuwapatia chochote walimu hao wanaofundisha katika kipindi hicho cha Ramadhani.
Amefanya jumuiya katika jimbo la Konde, na kwa kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhan jumuiya hii inahifadhisha Qur'an kupitia mfuko wake yeye binafsi. Kwa hiyo kifupi, Mheshimiwa Zawadi amefanya mingi, hatuwezi kuyamaliza yote.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.